Wapo watoto ambao walitamani wafike, lakini wamekutana na mazingira magumu. Kuna mabinti ambao walitamani watimize ndoto zao, wafike sekondari, hawakutimiza, wamepata changamoto za mimba za utotoni. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amepeleka fedha, amejenga kituo. Vijana wa aina ile ambao hawakupata fursa, amewatengenezea nafasi za ujuzi, wanasoma pale bure. Mradi wa stendi, mradi wa maboresho wa mji wa kimkakati TACTIC. Miradi ya namna hii tulikuwa tunaiona kwenye majiji, leo tunaona katika maeneo haya ya Babati. Tumekwenda hapa na mheshimiwa mbunge pale Babati mjini kwenye barabara ya Mlala, kona ya Mlala ambayo inaelekea mpaka Ikulu, mpaka eneo lile la lango la Tarangire, maeneo ya Mamile huko. Tumekwenda, barabara iko vizuri kubwa, tumemsisitiza mradi ule ukamilike kwa wakati. Mradi unatekelezwa kwa mkandarasi wa ndani. Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba wakandarasi wetu wa ndani wapewe support kubwa. Kwa hiyo nimemwomba mkandarasi, umepewa kazi, huna kisingizio, kamilisha kwa wakati, vijana wapewe ajira, mradi ule kamilike ili watu waweze kupata huduma. Lakini mradi wa nne, nimekuja hapa katika mradi wa maji ambao mimi ndio nipo kwenye hiyo dhamana. Nimefarijika, kazi kubwa nzuri imefanyika. Wanasema kuona ni kuamini. Nimeona kazi nzuri, na hivi karibuni tulifanya mabadiliko ya watendaji eneo la Manyara, eneo la Babati vijijini niliacha kama lilivyo, kwa sababu natambua kazi kubwa na nzuri inayofanya. Utendaji wa kukaa ofisini, utendaji mwananchi amekuja, hauna muda wa kumshughulikia, hizo zilipendwa. Inasikitisha kuona mwananchi wa Babati vijijini leo anataka huduma, kunakuwa na usumbuaji ambao hauna ulazima. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, maelekezo ambayo ametoa kwa sisi wasaidizi wake, serikali haitosita kuchukua hatua kwa watendaji ambao wanafanya kazi kwa mazoea. Haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Maendeleo ya Babati yanaanza na mimi, maendeleo ya Babati yanaanza na wewe, maendeleo ya Babati yanaanza na sisi sote kwa kushikamana.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani?
Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako.
Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa.
Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.